Habari za asubuhi mtazamaji wa Elikunda TV, na kukaribisha sasa katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni Mei 25 mwaka 2018 siku ya Ijumaa. Na sasa tunaangazia magazeti mbalimbali ambayo yametufikia studioni hii leo, na tunaanza na gazeti la Uhuru, ukweli daima. Ukurasa wake wa mbele inasema serikali yaitengea Stiegler's Gorge bilioni 700, wakandarasi kuanza ujenzi wa awali Julai, na nyumba 70 za Dar zaunganishiwa gesi asilia. Katika ukurasa huu wa mbele pia inasema Majaliwa aagiza majiji yafungwe kamera za CCTV. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 6. IGP mliosamehewa mjichunge, hiyo ni tahadhari iliyotolewa na IGP wa Tanzania. Lakini pia katika ukurasa huu wa mbele anasema kamati kuu ya halmashauri kuu CCM Jumatatu. Na tukiangazia gazeti lingine la Nipashe Mwanga wa Jamii nasema jinsi jambazi lenye AK47 lilivyouawa na wananchi. Ajira mpya za toka ni habari utakayopata katika ukurasa wa pili, na kuna picha ya mbele ya gazeti hili ikielezea kuhusiana na msiba ambao ni wale waliofariki dunia katika ajali iliyotokea mkoani Chalinze na waliagwa jana, na shughuli hiyo ikiongozwa na Waziri Mwijage. Na Ndugai awatetea waendesha bodaboda, waziri amwaga machozi kisa kubanwa mkutanoni. Na katika gazeti jingine ambalo limetufikia hii leo, gazeti la Majira, anasema soma hotuba ya bajeti ya Wizara ya Nishati, inapatikana ukurasa wa ndani. Lakini pia katika kichwa cha habari anasema kupigwa kwa Askofu KKKT kwaibua mambo mapya, waliotajwa ufisadi CCM matumbo joto Jumatatu. Na ingine inasema Dr. Kaleman, tutaongeza uzalishaji umeme, utekelezaji wa miradi mikubwa. Na katika gazeti la Mwananchi hii leo katika ukurasa wake wa mbele anasema mradi wa umeme wa Stiegler's sasa rasmi. Maalim Seif niko tayari kukutana na Rais Magufuli. Dhahabu yaigonganisha mikoa ya Geita, Mwanza. Na kuna habari picha hapa ikionyesha wajane wa maofisa wa TIC walivyowaaga wenza wao Dar es Salaam. Kiama waliotaja mali za CCM kuanza Jumatatu. Na habari nyingine ni hoja ya Nape yadaiwa kumtoa machozi waziri kama mtoto. Na tukiangazia Mtanzania Daima, fikra ya kinifu, gazeti hili leo inasema kwamba mbivu mbichi waliokula mali za CCM Mei 28, hoja ya Nape yamliza waziri kama mtoto. Ukuta wa Mirerani wa Somba Kigogo. Hiyo ni habari ambayo ipo mbele katika gazeti la Mtanzania kwa siku hii ya leo. Tuangazie gazeti lingine la Tanzania Daima, sauti ya watu, anasema kibano cha Nape cha mliza waziri Tizeba. Ndugai aishukia wizara ya fedha kwamba inapenda kulambalambwa. Watano waliopata msamaha wa JPM wauawa na wananchi. Kesi ya Thethi na Rugemalira yatimiza mwaka bila kusikilizwa. Spika Ndugai amkingia kifua Tulia kupitisha bajeti chapchap. Hiyo ni Tanzania Daima. Lakini tukigeukia katika kurasa za magazeti, katika ukurasa wa nyuma wa michezo, gazeti la Bingwa anasema Mo amtumia striker tiketi ya ndege. Yanga ya nasa vifaa 10 hatari katika gazeti la Bingwa. Lakini katika taarifa nyingine anasema za michezo kimataifa, anasema uchochoro, Klopp agundua udhaifu wa Madrid ni Marcelo. Lakini na katika taarifa nyingine zipo mbalimbali ambazo tumekuandalia, lakini katika michezo ndio hizo ambazo tumezipata. Lakini pia unaweza kupata undani zaidi katika Mwanaspoti. Anasema kocha Simba akilala tu 300,000, hivyo Simba wazee wa mkwanja, Zahera ana majina 10 mikononi. Haya ni baadhi ya magazeti ambayo yametufikia hii leo, ikiwa ni pamoja na gazeti la Uhuru, gazeti la Nipashe, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Mwananchi, Mtanzania, Tanzania Daima na gazeti la Habari Leo. Ni magazeti yaliyotufikia hii leo. Kumbuka tutaendelea kukuhabarisha kwa taarifa mbalimbali kupitia Elikunda TV, na unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, pia kuweza kushirikisha ndugu jamaa na marafiki taarifa hizi ambazo tunakuletea kwa wakati wote. Endelea kuwa nasi na nikutakie siku njema.